Sisi tumefahamiana eh? Ima umekuja umepewa kwa kupitia kurithi kwa wazee wako, au ima Allah akakurahisishia katika mambo ya kimaisha, mambo ya kidunia hapa. Yani hii maana mtu afahamu na kuondoa kibri na jeuri, kwa sababu unaweza kufanya biashara mkawa na maduka hapa ya biashara fulani, wewe ukaja ukaanzisha hiyo biashara, baada ya muda umewakuta watu wako muda mrefu, una miaka mitatu minne, ulipoanza dakika tu ikawa wewe kila unapoweka ya Allah ya Allah, baada ya miaka mitatu minne unatajirika, unaona kwamba unaendelea unakuwa. Usianze kuona wenzako hawana akili, sema unajua watu wengi hii business ya unajua hawatumii logic. Una logic ya kuna logic hapa? Allah amekuruzuku wewe, logic gani? Umetoka kwenu huko na kanda mbili kuja hapa mjini na logic wewe? Allah amekuruzuku. Sisi tumefahamiana. Sasa binadamu huwa anasahau au jahali na mkumba, anaona kwamba ile biashara yake amekuja kupanga hapa mtaani akapata frame katumia logic. Hiyo logic gani? Kama zaidi ya yote kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataka almala. Wenzio wapo tena wamesoma, wengine wana madigrii matatu matatu wamesoma, tena hayo mambo wamesomea biashara kabisa, na kila sumni ianguke wanaiandika kwenye daftari, lakini wapi wapi, ana mwaka wa tatu mambo ni magumu sana. Hiyo ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo wengi sawa, wapo wengi kama unajua huyo fulani, wale ambao katika hadithi ya Mtume sallama antara al-urata al-hufata al-alata yatatawaluna fil bunyani. Hapa tunawaona, waone wachunga mbuzi, watembea tupu, si tumefahamiana eh? Mafakiri, mtu katoka kwa huko kaja ana makatambuga, si tumefahamiana, yupo huko nje, mkitoka mnamkuta yuko nje, mnamzoea zoea, mara mnamkuta mnamtuma tuma, leta kile, nenda pale tuletee sokoni, kalete hiki. Ukija baada ya miaka 20 sio yule tena, anajiona yeye ndo ana nini, ana logic. Ataka Allahu mala, Allah amekupa. Allah fanya nini? Allah amekupa. Na hao wenzio si kwamba ni wajinga, basi ingekuwa ni kama mali ni ile ni kusoma, waliosoma wote, maprofesa, madoktor, wote walikuwa na madigrii na kadha, wangekuwa na matajiri wakubwa. Wangekuwa nani? Wangekuwa matajiri wakubwa, lakini iko wapi? Hawana kitu. Sifahamiana. Nyerere rais wa nchi hii haikufa nini? Hana kitu, hana mali. Sifahamiana, lakini kuna watu walikuwa na mali, yeye hakuwa na mali, ile ilikuwa ni kiongozi wa nchi katika mifano. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo hii Allah anakupa, sio wewe watu umetumia nini yako. Na hata kama umetumia hiyo ulotumia, basi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usiwe na kibri, usiwe na jeuri kwa wanajamii wenzio. Na siku yoyote Allah akiamua anachukua, siku yoyote. Na haya tunayasema leo hii yako wazi. Mtu alikuwa na mali, mali yote kaungua, mali yote kaangamia. Juzi vita mafuriko hapa, juzi siku mbili hapa Dar es Salaam imenyesha mvua kubwa. Sisi tumefahamiana. Kuna watu walikuwa wanaona Dar es Salaam wamefika, wana majengo, wana nyumba, mtu amehangaika amejenga nyumba nzuri, mafensi mazuri. Tumefahamiana. Nyumba, fensi, kiwanja kimekwenda, imebaki shimo la mto. Tuko pamoja? Huko Mategeta, huko Mavingunguti, wapi, siko hivyo. Yaani sio kwamba kiwanja kimebakia atajenga kwenye kiwanja chake. Kile kiwanja nacho kimeliwa. Nimebaki, yani imebaki imeunganika na mto. Siko Tegeta, hamjaona? Walikuwa wanaona magari imekwenda, mtu hana kitu. Yaani kabakia kwamba ni miskin saluku la mallahu. Kwa Allah tu amekadiria, na Allah hivyo anaweza kumnyanyua tena hivyo hivyo, na hali hiyo anapitia. Kwa hiyo hii ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kuwacheka mtu alikuwa hana. Ndio maana akiwa mtu hana anasaidiwa, na yule ambaye alikuwa nacho, sio aabudiwe, asiabudiwe, bali aombewe dua, Allah amjalie atoe njia katika njia ya kheri. Rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, akaielekeza hiyo mali yake ala halakatihi, katika kuitumia kwake, fil haqqi, kuitumia katika haki, matumizi ya haki ambayo ya jumla yale yasiokuwa ya haramu ni matumizi ya haki. Ukatumia kwanza zaka, kisha sadaka, ukatumia wewe na familia yako, kwa maana wewe, watoto wako na mkeo na wazazi wako.
Hao ni wa mwanzo.